Bwana, mambo vipi washikaji, Director T-ROMMyx ya hope mko poa, mko vizuri sana, na leo ikiwa ni siku nzuri sana na baadhi ya wadau tukiwa tuko na furaha na kila kitu kiko poa bwana. Siku chache zilizopita nilirelease nikasema nikawatambulishia Canon mpya ambayo wameitoa ambayo inaitwa Canon EOS R1, na nikasema nikipata nafasi ya kupata specifications zake au details. So baada ya kulaunch ile kamera hawakutoa kitu chochote. So hii kamera ina muda mchache sana. So Canon wametangaza kufanya event tarehe 5 ya mwezi huu, ikiwa leo ni tarehe 3. Tarehe 5 watalaunch hii kamera ambao wametangaza kulaunch cinema camera. Kwa hiyo watalaunch vitu vingi. Ni sawa sawa mnaonaga Apple anapo launch vitu vyake anafanya like kama ni event fulani anatangaza kimoja baada ya chingine. Kwa hiyo tunategemea kwa Canon pia kufanya hivyo. But nikasema leo kabla sijazungumzia kile ambacho ni point yetu, nikumbushie tu kuhusu Canon R1 na niseme specifications zake ambazo ziko zimepatikana, ambazo pia ni rumors, hazijawa verified kwamba au confirmed, lakini ni rumors kwa sababu ni zinatoka kwa baadhi ya wachambuzi wa masuala ya kamera ambao na mimi ndo nawapa. So na hao wachambuzi wako karibu na hawa kwa sababu kamera hawa Canon au Sony, Panasonic wanapotoa kamera wanawapa hawa wachambuzi, wanakaa wanazichezea hizi kamera, wanazitumia, wanazifanyia test, afu wanazirudisha kwa Canon, alafu wanachambua kitu walichoona na uwezo. So hiyo imekuwa ni kitu cha kawaida kwa watu msiofahamu, ifahamike iko hivyo. Sasa nikianza na sensor, nadhani mmeona ile kamera ilikuwa na sensor full frame, watu hawakujua ni sensor aina gani. Sensor hii ambayo itatoka kwenye Canon R1 itakuwa ina megapixel 24 na ni CMOS sensor, ni sensor kawaida. Alafu itakuwa na BSI track sensor, kwa hiyo ina maana BSI inakuwa na kitu fulani cha kutrack. Pia itakuwa na autofocus ambayo iko speed sana, nadhani hicho kitu nikwambia, ambayo inakuwa kama mfumo wa AI. Kwenye shutter kuna mechanic shutter, kwenye kupiga picha kuna mechanic shutter na electronic shutter. Kwenye mechanic shutter ni bit 16, kwenye electronic shutter ni bit 14. Kwenye upande wa kurekodi video itakuwa na rekodi video kwenye upande wa 6K RAW na RAW at 120. Kwa hiyo itakuwa unaweza kupiga 6K kwenye 120 kwa maana 120. Memory card slot nakazo kwa zinatumia itakuwa na memory card mbili, zote inakuwa ni type B CF Express. Alafu iko compatible na CF Express 0.4 ambayo hii ni mpya kabisa. Hii ni mpya. Alafu itakuwa na poti mpya ambayo ni ya USB 4. Alafu itakuwa na full size HDMI. Nadhani kamera nyingi za Canon zilikuwa watu wakizisema sana zinakuwa na ile HDMI ndogo mini ambayo wenyewe wanakuambia ni high quality, lakini watu walikuwa wanaiponda sana. Kwa hiyo wamejirekebisha kwenye hapo. Alafu pia itakuwa na eyes control autofocus. Yani itakuwa unapokuwa umeweka kamera kama unataka kupiga picha, unapoangalia kitu na focus na ama hapo hapo. Kwa hiyo ukiangalia labda bibi harusi, labda unataka kupiga picha, unataka kumwangalia mnyama, kuangalia watu unapopiga kwenye mpira nini, kupiga picha whatever, itakuwa itasaidia kwenye wakati unapiga watu wengi, na maana focus haitahama hilo. Alafu pia pesa yake ambayo itakuwa inauzwa hii kamera itauzwa kwenye dola 6,500 kuanzia hapo kupanda juu. So tuachaneni na Canon R1, niliwaahidi nitawaletea na nimefanya hivyo, sidaiwi. Bwana, leo nawaletea Canon EOS R5 Mark II. Hii kamera bana ilikuwa inasubiriwa, yani hii kamera ilikuwa inasubiriwa kuliko hata kamera nyingine yoyote yani. So leo watu wameweka kwenye headline, imesimama sana na watu imeongelewa sana kutokana na hizi rumors ambazo zinazokuwa zinaendelea kuhusu kamera hii kutoka. Na Canon ametangaza kuachia cinema camera. Sasa nataka niwaambie hii Canon EOS, Canon, tuseme hii Canon R5 Mark II ikoje. Unajua hii Canon R5 ni flag ni nzuri, ni sawa sawa na 5D ilivyo. 5D akatoa 5D Mark IV. Kwa hiyo ile ni moja kati ya line muhimu sana kwa Canon. Kama 5D ilikuwa na 5D Mark 1, 5D Mark 2, 5D Mark 3, 5D Mark 4.
Kwa hata huyu Canon kwenye hii EOS R5 mpaka sasa hivi juu R5 ziko mbili, ambao ni R5 na R5C. So watu wanasubiria sana R5 Mark II kwa sababu R5C ilikuwa ni upande wa cinema. Ilikuwa ni hybrid, inapiga picha na kushoot video, lakini kwenye masuala ya picha ni the same na R5 ya mara kwanza. So watu walikuwa wanatamani kuona kitu kipya. So ndio maana wakatambulisha kutoa hii R5 Mark II. Sasa R5 Mark II itakuwa na megapixel 40 ndugu yangu. Sensor yake ni full frame, itakuwa na megapixel 40. Alafu screen yake ni itakuwa ni ina ukubwa wa inchi 3.2, alafu itakuwa ni OLED. Sijui umeelewa, OLED. Alafu pia itakuwa na new digital sensor ambao hawajaiweka nemo, hawajaandika hiyo sensor yake itakuwa labda ni CMOS au ni global shutter. Na sasa unaona kuna hizi global shutter. Alafu wenyewe wanakuambia no mechanical shutter, hakuna ile kutakuwa na mambo tofauti. So hawajaweka, wameficha hapo. Alafu kitu kingine wamesema kuna kuwa na max burst ambayo hii itakuwa labda ni kwa njia ya kawaida itakuwa labda na 60 frames, yani kwenye kurekodi video ina 60 frames kupanda juu. Ina maana ukitaka kushoot labda 4K ndio utapata 120, lakini hii kamera itakuwa na autofocus. Autofocus yake itakuwa ni ya AI. Nadhani unajua masuala ya AI. So mtu anafahamu AI, nadhani mtakuwa mnaelewa na vitu ambavyo vinaendelea sana. So watu wamekuwa wanatumia AI sasa hivi kwenye editing ya photo, editing ya video, kila kitu. Na hata Adobe Premiere ya mwaka 2024 ambayo ni ya mwaka 2024 ina AI na inafanya vizuri sana. So kama mtu amepata nafasi ya kutumia Adobe mwaka 2024 kuna vitu vipya. So kama hujapata nafasi, wasiliana na mimi, hiyo Adobe ninayo, naweza nikakupatia ambao utanilipa kwa gharama nafuu kabisa. So hii kamera itakuwa na rekodi 8K. Ina rekodi 8K RAW na 4K RAW. Alafu hii kamera kitu ambacho kimeongezewa itakuwa na rogi tatu. Za mara ya kwanza ilikuwa na rogi moja tu ambayo ilikuwa ni C-Log. Basi walivyotoa kwenye zile kamera nyingine ikawa kuna C-Log 2, lakini hii itakuwa na C-Log 1, C-Log 2 na C-Log 3. Me, I'm a big fan with C-Log 2. Nadhani umeona kwenye Canon R5C kuna C-Log 3 peke yake, lakini mimi napenda sana C-Log 2 kwa sababu kamera inaposupport C-Log 2 inakuwa ni rahisi kwa Netflix ku approve hiyo kamera kwamba wanaweza kupokea kazi. Hilo ni jambo la msingi sana bana. So hii ni kamera ambayo itakuja kusumbua sana. Mimi nilikuwa nikisubiri hii kamera kuliko hata Canon R1, lakini sasa Canon imefanya nimekuwa excited kuona wana release cinema camera. Nimeangalia mitandao ya Marekani wengi na ma content creator wamesema hivi, wanaomiliki red camera wajiandae kuuza kamera zao. Kwa hiyo kama mtu unatumia Sony A7 III nakushauri uuze ununue hii Canon R5 kwa sababu ni kamera moja nzuri sana ambayo inaweza kufanya vitu vizuri sana. Na watu wanachopendea kwenye Canon, Canon ina color science nzuri kuliko kamera yoyote hapa duniani. Yaani picha ya Canon ina picha nzuri sana. Mi nawaambia hii ni ya kweli kabisa. Kwa mfano, nendeni YouTube angalia, namna angalia kupitia YouTube, angalieni sasa chini kuna video mtu akitangaza Sony Burano. Kuna kamera ni cinema camera, hiyo ndo Canon, hiyo ndo Sony kubwa kuliko Sony zote ambayo ya kurekodi video haipigi picha, inaitwa Sony Burano. Nenda kaangalia ile picha Sony Burano, alafu ka compare na ya Canon R5C, alafu utakuja kunielewa inakuwaje. Sony na ubaya wake wote au na uzuri wake. Unajua Sony kitu anachokifanya watu wanashindwa kuelewa. Sony anatengeneza picha yake inakuwa ni nyepesi sana. Yaani ni video ambayo itakuwa haina mambo mengi. Yaani tuseme kama, yaani nizungumzaje kwa njia rahisi unielewe yani. Yaani Sony ni sawa sawa, yani Sony anafanya picha yake inakuwa ni nyepesi na kwenye kuweka rangi inakuwa it easy, lakini ukija kwenye Canon, na ndio maana ma content creator wengi hapa duniani, watengeneza video wengi wa YouTube hapa duniani wanapenda kutumia Sony kwa sababu haihitaji mambo mengi. Lakini kama unataka kamera kweli ya kufanya kazi na mtu aone kweli picha hii ya cinema kweli, unahitaji kutumia Canon au unahitaji kutumia Red camera au unahitaji kutumia R camera, kwa maana RX. Hizi kamera za Sony labda utumie kuanzia FX6, FX3 hizo kupanda juu, kuanzia FX3 kupanda juu. Lakini sijui Canon, sijui hizi Sony Alpha, sijui Alpha 1, Alpha 2, Alpha A, Alpha, kwa mfano kuna hizi ambayo ziko bongo, ziko nyingi sana.
Ni Sony A7R2, A7S2, A7S3, A7R4, sijui R5. Hizi kamera zote ni kawaida, zina muonekano mmoja. Ila alichokifanya Sony, kwa nini zimeuzika hizi kamera? Kafanya ni kikamera kidogo sana, lakini hichi kikamera kakijaza mauwezo mengi, na watu wanachokipendea hichi kamera kwenye kupiga picha, Sony haipigi picha vizuri kama Canon, hiyo tunakubaliana, umeona. Lakini kwa mfano leo hii mtu unakuwa labda wewe ni mpiga picha, labda wewe kazi yako ni kupiga picha na kushoot video, unahitaji kamera moja. Ukisema unataka kamera inapiga picha sana ambao hautaki kutumia nguvu, ukipiga picha tu papo walete, utahitaji utumie Nikon. Sijui umeelewa. Nikon ni nzuri kwenye kupiga picha kwa jambo hili. Kama we ni beginner na unataka kupata picha kali bila kutumia masetting mengi, yani bila kuumiza kichwa pale, uchezecheze na marangi vizuri, ma light light, nunua Nikon. Kama unahitaji kutumia video vizuri, hauhitaji kutumia maufundi fundi kucheza chezea kamera kidogo upate kitu cha simple simple, na hata kwenye picha upate picha simple simple, tumia Sony. So ukitaka kupata picha simple simple haraka haraka, tumia Nikon. Ukitaka kupata video haraka haraka, tumia Sony. Lakini kama unataka kupata picha professional, tumia Canon. Kama unahitaji kupata video professional, tumia Canon. So tunapoitamka Canon ni king ya hawa wote, hawa jamaa wote. Kama mtu una swali, una kitu chochote cha kunibishia, wewe njoo chini uandike, afu tuambie Canon gani ambao na ndio kwa sababu zipo nyingi Bongo, sijui unanielewa. Hizi Canon ni bora. Mimi ninavyokuambia hivi, paka leo best series ya kamera ambayo imeuzika sana duniani kwa upande wa Canon ni Canon 7D. Nadhani mnaifahamu. Canon 7D ndio kamera ambayo imeuzika kuvunja rekodi ya Canon. Hizi 7D kuna maana akatoa 7D Mark II. Lakini baada ya 7D watu wakaja kushika kwenye 5D Mark III hivyo. 5D Mark III watu wanaipenda kwa sababu ni full frame. Yaani ina full frame afu body lake kubwa hivi, mtu ukiliona lazima uogope. That's why watu wanapenda. Lakini for me, nimetumia hizo kamera zote na naendelea kutumia hizo kamera nyingine, ni zote kamera ni bora sana. Kama unataka kutumia kitu kizuri, unataka kupata picha nzuri, tuamieni kwenye Canon. So mimi na recommend nyinyi ndugu zanguni muende mkanunue hii Canon. Kama una kamera zako za Sony 4 uza, nunua hii moja na mjue kabisa itakuwa ni nzuri. Na hichi kitu ambacho nataka niwaibie siri, hii kamera bana itakuwa na uwezo wa kukaa na chaji sana. Alafu kitu kingine ambacho Canon anatambulisha, anaweza asitoe pia 5D, asitoe R5 Mark II, akatoa R5S. Unajua na yeye anataka kumove sasa, kwa sababu kama Sony alikuwa na Sony A7S, kwa hiyo wanataka kufanya hivyo. Kwa hiyo ukiona R5R ujue ni ya picha, R5S lakini ya cinema. Lakini hizi zinakuwa ni rumors tu ambazo zipo. Lakini kama unataka kutumia kamera nzuri ya video, nadhani kaangalia video zangu za nyuma nikifundisha kuhusu ni kamera gani ni bora, ipo inafanya kazi vizuri. Na kuna mtu amenipenyezea za ndani ambazo hizi hamna. Ukiacha hii megapixel 45, wanafikiria kwa sababu kamera bado haijatoka, wanafikiria kuupdate zaidi kuweka megapixel 120. Na maana megapixel 120, hiyo kamera itakuwa inaweza kupiga picha ya resolution 13400. So itakuwa ni amazing sana. Bana, nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kulike na kufollow kwenye Instagram, na endeleza hizi kuachia hizi luma zote, na nakuwa nawaambia hizi habari zinazoendelea na kila kitu. Kwa kama unapenda masuala ya production na production, vitu vipi vinavyotoka production, naomba unifuatilie kwenye Instagram yangu. Natumia kwa jina la T-ROMMyx. Unaweza kucheck hapo chini, ukibonyeza chini kuna link moja kwa moja, ukibonyeza direct na kupeleka Instagram. Na pia kwa mtu anahitaji rati, kwa maana rangi, kuna mtu anahitaji program yoyote, software. Kwa mfano kama sasa hivi DaVinci umetoa DaVinci 19, ipo ninayo mkononi mwangu. Kwa mtu anahitaji tuwasiliane, tutafanyana bei rahisi na maisha yataenda jamani. Nawapenda sana, tukutane next week.